Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tunafahamu weekend iliyoisha kwa maana ya tarehe 15 ilikuwepo mchezo wa Azam Football Club versus Young Africans. Ukirudi nyuma tarehe 1, tarehe 14 mchezo wa Simba Sports dhidi ya TRA ulihairishwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha. Hii leo siku ya tarehe 17 nipo na Heavyweight kwenye moja ya kituo chake cha kazi TV3, na kubwa hasa tumemfuata ili tuweze kujadili yale yanayotarajia kuendelea na hata yale ambayo yameshakwisha kupita kwenye ratiba za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Heavyweight, nijue kwanza hali yako iko vipi kaka?
Ah, salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri ndugu yangu?
Niko vizuri, sio mbaya.
Kazi zinakwenda?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zinasonga. Yes, sio mbaya.
Niliona comment moja kwenye posti zako siku za nyuma, nikasema nikikutana na wewe nitalizungumza hili. Jamaa akaandika, huyu jamaa toka aanze kukaa kwenye hiki kituo ananyoosha sana maelezo, ni tofauti na alivyokuwa akichambua vichochoroni. Hiyo comment uliiona kaka?
Ah, of course comment za hivyo naziona nyingi, ni nyingi, lakini mimi nawashauri tu wasipende kudharau online media, wakaziona kama ni, wasione kama labda ni kama wanavyoziita sijui vichochoroni media, hamna, wasione hivyo, kwa sababu mara nyingi, niwape siri moja, mara nyingi online media hizi ndo zinaamua watu wa discuss nini huku kwenye mainstream, kwenye radio, kwenye nini. Yani online media ndo zinaamua. Wanaweza online media ikaenda sehemu ikatafuta mtu, ikatafuta source, ikaleta habari ambayo inaenda inatikisa Instagram nzima, sawa. Alafu kupitia hiyo habari ndo vyombo hivi vikubwa vya habari vinaanza kucha kuzungumzia kuanzia kwenye hiyo story. Lakini pia wasidharau, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa sina kituo cha kazi, lakini nimefanya, sikuwahi kudharau online media yenyewe, mnajua napigwa simu asubuhi na kurupuka, naenda nafanya kazi, napigwa simu usiku, nahitajika usiku, tunafanya kazi, na ndo leo nimepata sehemu ya kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo wanaodharau online media mimi nafikiri tu ni changamoto zao tu, lakini mi naamini ni mnafanya kazi kubwa by the way. Kwa hiyo yes, wasiite hiyo.
Tunalibeba hilo, lakini ukisikiliza mara baada ya mchezo wa dabi kumalizika, kumekuwa kuna swala la ufinyu wa ratiba au mechi za karibu karibu kwa upande wa Young Africans. Masaa 72 yanazungumzwa kuto kufika kutoka kwenye mechi moja kwenda kwenye mechi nyingine, hatua ambayo inaona mashabiki wengi wanaona kama Simba Sports hivi sasa wanakuwa favored na ratiba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kitoka ilipoghairishwa mchezo walitamani waone kesho yake Simba Sports anacheza, lakini haikuwa hivyo. Unadhani hoja yao inaweza ikawa ina mashiko kwa namna moja ama nyingine na kufanya mambo kuonekana yanakuwa na uzito kwa uchezaji kutokana na fatigue?
Ah, of course hoja haina mashiko kwa sababu kanuni, unajua sisi tunaongozwa na kanuni. Kanuni hailazimishi kwamba lazima mechi ichezwe kesho yake, ila ina instruct kwamba inaweza ikachezwa kesho yake au siku zinazofuata kulingana na sababu zingine zingine. Nafikiri watu wakasome vizuri kanuni. Kwa hiyo ina maana kanuni kuzungumza hivyo haimbani kwamba lazima mechi ichezwe, yani haijasema lazima kesho, si unanielewa vizuri?
Siku zinazofuata.
Yani ni siku, yani inaweza ikachezwa kesho, kuanzia kesho na kuendelea. Ni kama mambo ya adhabu kwamba kwenye adhabu kunaweza kukaleta migongano kwa sababu kanuni haijaelezea wazi hasa sometimes kwamba mechi huyu afungiwe ngapi, kwa sababu inaanzia kwenye mechi zisizopungua 3 mpaka 5. Kwa hiyo inaweza akapewa 4, anaweza akapewa hizo hizo 3, anaweza akapewa 5. Kwa hiyo hivyo kanuni haija limit kwamba eti lazima kesho. Ah, ingekuwa ile imesema lazima kesho, automatically kanuni ingekuwa imewabeba Simba kwamba kwa nini kanuni inasema lazima ichezwe kesho yake alafu nyinyi hamjacheza kesho yake. Lakini kuna factors zingine nafikiri ambazo wameweka room kwa ajili ya factors zingine zingine. Unaweza ukataka lazima ichezwe kesho, uwanja ukawa bado haujawa kwenye mazingira mazuri, na huwezi ukasema mechi ichezwe kesho yake katika uwanja tofauti kama mkoa uliopo kuna miundombinu yake hairuhusu kufika kwenye uwanja mwingine kwa wakati, utalazimishaje ikachezwa kesho na vitu vingine vingine. Kwa hiyo unajua sometimes watu ndio hivyo wanalazimisha tu waonyeshe hivyo.
Na vitu kama hivyo. Lakini ishu ya ratiba kuwa ngumu nadhani ni ishu ambayo imejitengeneza yenyewe kwa sababu Simba, Yanga na hizi timu zingine ambazo zimekuwa zikishiriki michuano ya kimataifa bado zinaendelea kucheza kwenye viporo, yani zinaendelea kucheza viporo vyake. Kwa hiyo hakuna namna ratiba ikawa nyepesi ukiwa unakabiliana na viporo, kwa sababu tayari wenzako wanakuwa wapo kwenye mzunguko wa 19, wewe ndo kwanza bado uko kwenye mzunguko wa 13. Automatically una mechi kadhaa hapa za kucheza. Kwa hiyo sasa bodi itafanyaje hapo jamani? Kwamba bodi ianze tena ikae iumize tena kichwa, muende sambamba mechi hizi, huyu yuko kwenye 19, huyu yuko kwenye 13.
Wengine watamaliza ligi.
Sasa itakuwa haiwezekani, umeona, haiwezekani. Kwa hiyo hizi timu kubwa nafikiri zielewe mwanzoni tu mwa msimu kwamba ratiba inakuwa ngumu kwao zaidi kwa sababu wanashiriki michuano mingi.
Ya kimataifa.
Kuna michuano ya kimataifa na kushiriki michuano mingi inamaanisha kwa sababu huwa zinafika mbali kwenye hiyo michuano husika. Kwenye FA watafika mbali, kwenye Champions League wataingia makundi, makundi yanakula muda mrefu sana. Umeelewa bana? Watacheza sijui michuano mingine mingine hii, na kuna michuano ambayo huwa inaanzishwa na wanabidi wacheze kwa sababu hizo ndio timu icon na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mwanzoni tu mwa msimu ukiwa kama ni uko kwenye uongozi wa timu kubwa na nini, ili kitu unabidi uweke kichwani kwamba bwana, tunaingia kwenye msimu ambao tunajiwekea malengo ya kufika hapa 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 hapa. Kwenye ligi huna room ya kuangusha alama. Kwenye Champions League unataka ufike mbali kuanzia robo huko kuendelea. Kwenye FA unataka ubingwa pia uweze kudominate domestic titles na vitu vingine hapo, na michuano mingine mingine pia ambayo mnacheza. Kwa hiyo automatically unatakiwa uandae kikosi ambacho kitaweza kuendana na huo ugumu. Kwa mfano unaweza ukamanage kikosi chako mechi ambazo zipo karibu karibu, umecheza tarehe 15, unapanga kikosi fulani, unapumzisha wachezaji kadhaa. Mechi inayokuja wale waliocheza mechi hii wanapumzika, wanakuja wanacheza wengine katika mechi inayofuata. Unatengeneza tu team strong ya wazawa waliochanganyika na wageni, ambao inaweza ikakufanya wewe kwenda hata mechi hata ngapi mfululizo hapo pasi na.
Jambo hilo sasa ndo ugumu unapoanzia penyewe.
Lakini sasa unakuta kwenye kuandaa timu first 11 ni ile ile tu. Timu inasajili wachezaji 12 wa kigeni, inasajili wachezaji wengi wa kizawa, lakini first 11 inakuwa sasa hapo mwisho wa siku utamlaumu nani?
Ni ile ile.
Kwa hiyo mwisho wa siku hizi timu kubwa nazo mimi natamani kuona mpira unachezwa. Ma complain haya hapa na pale yaishe.
Yanatakiwa aishi.
Yani unajua leo hii yani kwa mfano kama mimi na enjoy zaidi kuuzungumzia mpira wenyewe. Yani ule mpira wenyewe ndo na enjoy kuuzungumzia kuliko sijui umemalizika mechi kuna issue sijui ya madawa, mara sijui kuna issue sijui sindano, mara sijui kuna nini.
Kuliko yamesemwa haya, yamesemwa yale.
Yani mimi binafsi yangu, kutoka kwenye nafsi yangu, huwa sifurahishwi na hivi vitu, na inaniuma zaidi kwa sababu naona hii ligi yetu ishafika mbali, kwa nini bado tunaendelea na zile mentality zile zile? Sio, unanielewa vizuri? Mimi kwenye issue ya ratiba si ni kitu ambacho yani mimi tu ambaye nipo nje huku najua tu kwamba mwisho wa siku ratiba itaenda itakuwa ngumu mbeleni. Sio, unanielewa vizuri?
Unajaribu kuwaza kwamba wao hawakulifikiri.
Sasa wao hawajui hilo. Sasa si ndo hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Na Simba wamepata huu upenyo, wana utafsiri kwa macho ya wengi wanaona kama ni upenyo wa Simba na favor, lakini huwezi jua huko mbele inaweza ikawa ndo sehemu ya wao kupata ratiba ngumu zaidi, kwa sababu hii game lazima itakuja kuchezwa tu. Vipi ikija kufiksiwa katikati katikati hapo? Simba wana game, wametoka kucheza game ndani ya siku kadhaa, wanaambiwa wacheze na hii, wafu baada ya hii wanaendelea na game ya ratiba.
Napumzika masaa 24 unaingia kwenye
Kwa hiyo inaweza ikawa favor kwao kwa sasa hivi. Vipi huko mbele? Kwa sababu lazima itachezwa. Vipi huko mbele? Kwa hiyo muda mwingine tunasema every action has equal and opposite reaction, kwamba sasa hivi unaona Simba wanapumzika, lakini mbele hii game ipo pale pale, na hakuna mechi ni, yani kucheza mechi ni kama kwenda kazini. Ukienda kazini huwezi ukafurahia, naenda kazini, Siku ya kwanza tu ile labda utaenjoy, lakini kadri unavyozidi kwenda unazidi kwenda unazidi kwenda unazoea ile hali ya kwenda kazini na nini, inakuchosha, sababu kuna muda unatamani ulale, Na nini, ndo kama hivyo kwamba umetoka kucheza mechi na hapa unabidi tena ukae, unaambiwa bana kuna ile mechi yenu haikuchezwa, kwa hiyo itachezwa tarehe fulani hapo siku kadhaa kabla ya kwenda kucheza kwenye mechi ambayo inaendelea kwenye ratiba. Kwa hiyo unabidi mcheze hiyo, mnatoka hapo mnacheza tena mechi ya ratiba. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku hizi timu kulalamika, mimi naona ni kawaida yao na wala hamna kinachonishangaza.
Nasema tugusie maeneo machache katika mchezo wa Azam Football Club versus Young Africans. Kuna maeneo baadhi ulishawahi kuyajadili ama ushawahi kuyazungumzia, hususan tukianza kwa striker Depu. Nimetazama namna Hashim Ibwe alivyomzungumzia Depu na namna wewe ambavyo ulimzungumzia. Unadhani aina ya mechi aliyokutana nayo ni moja ya mechi ambazo zinaweza kutafsiri kwa namna moja au nyingine aina ya kiwango cha mchezaji uliye naye ndani ya club?
Unajua iko hivi, yule ni mshambuliaji wa kati na washambuliaji wa kati wanatofautiana. Kuna ma all round wale ambao unakuta wanaweza kulink vizuri, kucheza eneo kubwa sana la mbele pale kwenye eneo la ushambuliaji na vitu vingine. Alafu kuna wale ambao kimbinu wanatumika kama ma standing striker au ma target man au hivyo, inategemea. Na mara nyingi sana kiwango cha mshambuliaji kinakuwa affected na timu kwa ujumla wake. Mshambuliaji ni mtu ambaye anasimama mwisho kabisa kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo automatically yeye anakuwa na uwezo wa kuconcede pressure kubwa zaidi kuliko wachezaji wengine maeneo mengine mengine ya uwanja. Kwa hiyo namna pekee ya kumunlock yule ni kuhakikisha kwanza anapata huduma, lakini kuwe kuna wachezaji wengi ambao wanamsurround ili kuweza kuipunguza au kuinyonya ile pressure. Sasa ukicheza na timu ambazo zina defensive discipline kama ambavyo Azam FC walikuwa wanafanya bila mpira, walikuwa unaona wanazuia na takriban wachezaji watano, mstari wa wachezaji watano. Sometimes mawinga wanashuka chini zaidi kutengeneza hiyo mstari wa wachezaji watano, au kama sio mawinga basi Himid Mao atasogea karibu na backline yake ili kutengeneza advantage kwenye eneo la mwisho. Mshambuliaji huwa anajikuta isolated kwenye mazingira hayo na anakuwa ana numbers kubwa, lakini sio pamoja na hivyo kuna chance ambayo Yanga waliipata ambayo moment ilianzia kwa huyo huyo Depu, na probably ile chance ilikuwa goal scoring opportunity kwa upande wa Yanga, ila ikanyongwa kwa kuamuliwa kwamba ni offside. Depu si ndo alihold ule mpira akamwekea Allan Okello kwenye space, Allan akaupiga kwenye njia kwa Maxi Mpia Nzengeli. Katika mazingira haya kuna mambo mawili makubwa ambayo Depu ameyafanya. Ukiachana na ile link up play yake ya kupiga pasi kwa Allan Okello, lakini lile eneo alilokuwepo manake hakuwa amesimama baina ya mabeki wawili wakati, alisogea chini zaidi na ndo ikapatikana space ya Maxi Mpia Nzengeli ambaye ndo alifanya ile run nyuma safu ya ulinzi. Umeelewa vizuri? Kupitia yeye Depu, kwa sababu hamna defender atakaye relax akimuona mshambuliaji yuko kama kule. Lazima kuna namna ile safu ya ulinzi ya timu pinzani itajistretch kwa ajili ya kucapitalize zile movement za mshambuliaji ambaye anasimama pale, kitu ambacho ndo kinaweza kikapata wachezaji wengine teammates wake wakapata space ya kuweza kuingia. Kwa hiyo involvement ya mchezo huwa ipo direct au indirect kulingana na jinsi ambavyo game plan inakwenda na jinsi ambavyo wapinzani wamechagua kukaa. Kwa hiyo sisi shida yetu ni kwamba Tanzania huwa tuna discuss events. Mechi imeisha bila bila, tunatafuta kwanza ile room ya kublame au target to blame ile. Si unaelewa vizuri? Ah, fulani huyo nani na nini, hatuangalii ile overall mechi ilivyokuwa, mchango wa mchezaji mmoja mmoja kiufundi. Si unaelewa vizuri? Na ndio maana unaweza ni kirahisi kabisa unaweza usijue kwamba alikuwa na mchango mkubwa katika hiyo mechi. Lakini kwa kusema ni mchezaji mbaya, hapana, kwa sababu mchezaji mbaya hawezi kuwa na consistency ya kufunga. Tayari ana mabao 6 na amekuja dirisha dogo, mabao mengi zaidi kuliko wachezaji wengi tu ambao wameanza msimu. Umeelewa vizuri? Na hiyo point ya kusema huwa haperform kwenye mechi kubwa, kuna mechi ambazo mimi binafsi siwezi kumlaumu. Kwa mfano mechi ambayo eneo la ushambuliaji limekufa kabisa, yani performance ya eneo lote la ushambuliaji limekufa, ukimpoint out Depu peke yake, nitaona reasoning yako kwenye football ni ndogo, kwa sababu kwa mfano kwenye mechi ya Simba na Yanga ambayo Yanga alikuwa nyumbani, Ile mechi eneo la ushambuliaji kwa ujumla wake hakuna mtu ambaye aliweza ku pull out ile performance yake. Lakini mechi inaisha, Depu ndo sasa unajiuliza Depu Depu yeye angekuwa alitakiwa afanye nini?
Kwa nini ashambulie?
Kwa sababu Simba walijitahidi kufinya space na kuwanyima kabisa Yanga uwezekano wote wa kucheza mpira kutokea chini, uwezekano wa kutengeneza mashambulizi na kujaribu kuwa counter press. Ina maana automatically eneo la kiungo litakufa na litashindwa kuoperate vyema, na ndio maana hata Mudathiri kuna chance moja tu aliweza kukokota mpira na kwenda mbele, lakini tayari kulikuwa kuna bodies kule kwa upande wa Simba waka block ile mwisho wa siku. Lakini mara nyingi sana Muda hakuweza kuonyesha kiwango chake ambacho amekuwa akikionyesha kwa kuidrive team kutokea chini, kupiga mipira mirefu nyuma safu ya ulinzi na kuchezesha timu pamoja na kucreate chances. Sasa hapo itamfanya hata hao wachezaji wanaounda eneo la ushambuliaji kwa ujumla wake kushindwa kuoperate vyema. Sawa. Analaumiwa Depu. Sasa Depu kwa hiyo mwisho wa siku ni reasoning tu, kila mtu na uwezo wake wa kureason mambo. Mimi kwa upande wangu naona ni mshambuliaji mzuri na ni mshambuliaji ambaye naamini mimi ningemhitaji zaidi, kwa sababu kama mshambuliaji anaweza akanifungia mimi mabao kwenye mechi kubwa tu, mechi kubwa zipo chache mno. Ni bora niwe na mshambuliaji ambaye anafunga mechi nyingi sana kwa consistency ile ile dhidi ya hizi timu ambazo watu wanaziita average au timu ndogo, kuliko nimfunge mabao matatu dhidi ya timu kubwa. Sio, unanielewa pointi yangu? Kwa sababu unaweza ukapoteza mechi mbili kubwa, lakini ukachukua alama kwenye timu zingine zote ukawa bingwa vile vile. Kwa hiyo kipi bora? Uwe na magoli katika mechi nyingi, hata kama kikawaida inaonekana ni average. Wachezaji wengi wakubwa barani Ulaya na wakikutana na timu ambazo wanazitem kama average au mid table, ndio wanapochukulia ujiko. Kwani top scorer anapatikana vipi? Kwa kuzifunga timu kubwa? Top scorer anapatikana kwa kufunga mabao mengi. Mabao mengi unaweza kufunga dhidi ya timu kubwa imesimama. Timu kubwa unafunga goli moja, unaweza usifunge kabisa, lakini ukikutana na timu ndogo unazipiga tatu, unafunga hat-trick, unafunga brace, unafunga bao moja moja katika mechi tano mfululizo dhidi ya timu za kawaida hizi, unakuwa top scorer. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo Depu mimi namtem kama mchezaji muhimu. Sawa? Na kama angekuwa hana uhatari huo, wasinge apply ile defense ya wachezaji watano. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema tunatofautiana kwenye reasoning, lakini mimi upande wangu nafikiri ni mshambuliaji mzuri na ni mshambuliaji ambaye alikuwa anahitajika kwenye kikosi kama Yanga, especially kwenye ile aerial presence yake, uwezo wake wa kupiga mipira ya juu, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambazo kwa Tanzania zinapiga crosses nyingi toka msimu uliopita, lakini matumizi ya hizo cross, matumizi ya corner, set piece yalikuwa changamoto. Kwa hiyo alikosekana mtu ambaye ana aerial presence nzuri. Prince Dube ni mchezaji ambaye ana vitu vingi kwenye game yake, skill set yake ni kubwa, ana uwezo wa kukava eneo kubwa la ushambuliaji, ana versatility, unaweza ukamweka pembeni, unaweza ukamtumia kama namba 10 akakuofa vitu vingi. Lakini ukimwekea na mtu kama Prince, kama Depu ambaye ata link vizuri na Prince Dube, Yanga inaweza ikawa timu hatari.